Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tuko katika dakika za lala salama, na nafikiria ndio wakati mwafaka sasa niweze kumrushia Salome maswali haya ayajibu, tukiendelea na mada yetu. Kabla ya kukuuliza haya, lakini ngoja tu nikuulize, maanake kuna hili swali limeulizwa na watu wengi sana, watu wengi sana wameliuliza. Huwa anasema naitwa Lucy, mtoto wangu alidungwa sindano ya 9 months but alama haikutoka. Naweza fanyaje? Nasikia leo ati ndio alama ya Mkenya. Nafikiri si ya 9 months, ni ile ya kwanza, sio eh? Ni hiyo alama hiyo ya hapa kwenye mkono.
Yeah.
Umetuambia kwamba ndio alama ya Mkenya na si yeye peke yake, watu wengi sana wamesema. Kuna mwingine anasema mtoto wangu hivi sasa ana miaka 16 lakini alama bado haijatokea, nifanyeje? Naweza kurudia kwenda kudungwa chanjo hiyo ili na yeye aweze kupata hiyo alama?
Kwanza kabisa acha niseme si vizuri mtoto kurudiwa kupata ile chanjo. Na ningesema sababu ile yenye inasababisha hiyo alama isitokee, mojawapo inaweza kuwa ni mahali penye alidunga ni wapi. Vile ambavyo niliwaeleza, sindano hainafaa tu kuwa chini tu ya ngozi kidogo. Chini ya ngozi kidogo, kama labda sindano iliweza kuingia ndani wakati anadunga, ndio ilisababisha hiyo alama kutotokea. Lakini kwa sasa hatufai kurudia.
Kwa hivyo kama hajapata ile alama, tutajuaje kama ni Mkenya?
Kitu yenye itafanya tujue ni Mkenya na ni hii kitabu ya mama. Hii ndo msema kweli.
Kwa hivyo ndio pale tunakuja kwenye umuhimu wa kulinda kitabu cha chanjo.
Yes. Kwa sababu wacha niseme ya kwamba katika hii taaluma tunasema ya kwamba whatever is not documented it is not done.
It doesn't exist.
It doesn't exist. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni records. Hii ndio inaonyesha ukweli wote ya kwamba mtoto alipata chanjo na imeandikwa vizuri na muuguzi ama yule daktari mwenye alimhudumia. So for future reference, hiyo ndio kitu ya muhimu ya kwanza inafanya ya umuhimu wa records keeping. Kitu ya pili ni tuseme wakati maybe mtu anapata maradhi, ni vizuri sana ukuwe na hii kitabu ndo tunaangalia kuwa ni chanjo gani ambayo haukupata yenye imesababisha haya maradhi. Kitu ya pili pia wakati mama anakuja labda kuona daktari ya watoto, ni vizuri anabeba hiki kitabu kila wakati kwa sababu inasaidia daktari pia kuangalia ni chanjo gani hajapata na ni gani yenye anafaa apate, na labda hii maradhi yenye ako nayo inaweza zuiliwa kupitia chanjo. Yeah.
Okay, sawa sawa. Huyu mwingine anasema anajiita Dorcas kutoka Ngong, anasema mtoto wangu alipata chanjo 6 weeks, sasa ako 8 weeks. Swali langu ni je, mtoto akinyonya sana, akiwa ananyonya sana ni dakika 5 tu peke yake, kuna shida? Nadhani hapa anauliza hili swali pale uliposema kwamba mshike mtoto wako vizuri na uhakikishe kwamba mtoto amenyonya kwa angalau dakika 15. Sasa wake anasema ananyonya tu dakika 5 na anakaa ameshiba, kuna tatizo?
Kitu ningesema ni kwamba wakati mtoto bado ni mdogo unapata yes ananyonya dakika kidogo alafu anapumzika kidogo. So mama anafaa angalie akimpa matiti baada maybe kama dakika kama 2 anashika tena na anavuruta. Kama ananyonya basi ni kumaanisha bado hajashiba, ni ile tu amepumzika kidogo kwa sababu bado zile muscles wakati anavuruta ile maziwa anachoka kwa sababu bado angali mchanga. So lakini kama baada ya hizo dakika kama 5 akimpatia matiti tena kama ananyonya aendelee kumnyonyesha, na wakati maybe kama anampatia na hanyonyi ni kumaanisha basi ameshashiba.
Ameshiba. Okay, sawa. Huyu mwingine anauliza ni chanjo gani hiyo ambayo inachanjwa watoto wa umri wa miaka 12 hadi 23?
Hiyo ni HPV. Kuna HPV kwanza yenye tunapatia wasichana wenye wako umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Pia kama you are above, kama umepitisha hiyo miaka 14 na bado you are sexually
Inactive.
inactive, unaweza pewa ile chanjo.
Oh, inataka mtu ambaye hajaanza kujishughulisha ngono.
Yes. Yes, yes.
Haya, sawa sawa. Kuna huyu anasema wauguzi wengine wana hasira haswa kwetu new mothers. Badala ya kukudirect vizuri anakuambia ulizaa peke yako. Shida inakuaga wapi? Anauliza.
Ningesema okay, sio kila mtu kweli.
Imewadunga ndipo hiyo.
Lakini unajua saa zingine ningesema sisi kama wenye tunafanya kazi hospitali, kama umetoka nyumbani na umekasirika ama kuna mambo yenye inakusumbua, tafadhali usilete kazini, juu hii ndo inafanya labda unaongelesha yule client ama yule mama vibaya. So nafikiri pia our attitude sometimes ni vizuri pia sisi kama wauguzi tunaiangalia pia sana sana. Yeah.
Na pengine unadhani kwamba hali kama hizi huwa zinawaathiri vipi kina mama? Maanake unakuta kuna mama wengine wana postpartum depression, anapokwenda pale hana mtu wa kuzungumza naye nyumbani, ametarajia kwamba akifika pale atapatana na sister muongeleshe vizuri.
Sasa saa zingine matatizo kama haya yanapata mama hata rudi clinic tena. Anaweza enda kabisa na sasa upate mtoto hajaweza kupata zile chanjo. Tena kama vile ambavyo umesema, mama anaweza kuwa na hiyo postpartum depression kabisa kabisa. Kwa sababu saa zingine wamama unaona wakikuja mahala pale, wengine hata sio chanjo tu peke yake, wanataka tu mtu wa kuongea nao vizuri, wasikie they are relieved and healed. Yeah.
Kwa hivyo ushauri wako kwa wauguzi wenzako katika swala kama hili?
Ningependa kuambia tukuwe na ile positive attitude towards our clients, na pia tuweze kuwa na ile moyo wa kutaka kusikiza mama amekuja pale kwa sababu ya nini, because katika hospitali tunasema ya kwamba the care you are providing, it should be it is spiritually, mentally, physically, yeah, to be able to at least kuhakikisha kwamba mama ametoka pale kama ameridhika.
Okay. Kuna huyu mwingine anauliza mbona wazee wa zamani walikuwa hawapati chanjo hizi zote na walikuwa wako sawa?
Ningesema kuwa saa hii dunia imeendelea sana, kuna magonjwa mengi yako saa hii ukiangalia vile ambavyo ilikuwa zamani. Zamani hakukuwa na magonjwa mengi, lakini kwa sasa hivi umepata magonjwa mengi yako. Kama tu juzi tu ndo kumekuwa na hii ugonjwa wa corona. Hakuna mtu angedhania kwamba ugonjwa kama hii itakuwa. Kwa hivyo ningependa kuhimiza kila mtu ya kwamba ni vizuri wakati serikali inasema ya kwamba watoto wanafaa wapate hii chanjo, ama hata pia sisi watu wazima tunafaa tupate hii chanjo, ni vizuri we take it positive because vile teknolojia iko pia the government and WHO, they try to kutupatia ile dawa ambayo haiwezi tudhuru sisi wenyewe.
Sawa, pengine tumsaidie huyu, ameenda nje ya mada kidogo, lakini anahitaji ushauri. Anasema mtoto wangu anasimama lakini hajaanza kutembea, ana mwaka mmoja na miezi 2. Tatizo liko wapi?
Kwa hapo hakika hakuna tatizo.
Hakuna.
Hakuna tatizo kabisa. Kama anasimama ni ile tu hajachukua steps. Kila mtoto kuna anatembea kivyake. So kwa hivyo hakuna shida yote. Kama anasimama aumpatie tu wakati, ataanza kutembea.
Wakati mwafaka ambapo pengine utasema ikifika muda fulani mtoto hajaanza kutembea kuna tatizo, ni wakati gani?
Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Mwaka mmoja miezi 6.
Yes.
Amesimama tu anatambaa, anasimama akishika shika vitu, hajaanza kusimama kutembea peke yake.
Hiyo isimtie wasiwasi, iko sawa.
Hiyo itakuwa iko sawa. Okay. Sawa sawa, mtandao wangu hapa unaleta matatizo. Kulikuwa na maswali mengi lakini hapa nikianza kurefresh naona haiji. Kwa hivyo nadhani tutaendelea tu kidogo kitambo nikijaribu kurekebisha hapa, manake hili tumelizungumzia, alama ya BCG kutotokea. Haya, pengine nije tu katika maswali ambayo yale ambayo nilikuwa nimeyaweka hapa kabla ya kumalizia. Pengine kwa ujumla kuna tofauti yoyote ya mtoto ambaye amefuatiliziwa chanjo zake vile inavyotakana na mtoto ambaye chanjo zake hazikufuatana vile inavyotakana?
Ya kuna utofauti kubwa. Unaweza pata ya kwanza huyu mtoto mwenye alifuatiliza hizi chanjo zake, unapata ile muda anakuja hospitali ni muda kidogo sana, kwa sababu amepata zile chanjo ambazo zinazuia hizo maradhi. Upate yule mwenye labda hajafuatiliza, utampata kwa hospitali mara mingi. Kwa sababu ya nini? Hizi magonjwa hakuweza kuzizuia mapema, na ndio maana unapata kitu kidogo kama homa, mtoto wako hospitali. Yeah.
Sawa sawa. Na pengine ushauri kwa kina mama ambao wanawapeleka watoto hospitali lakini hawafuatilii kwa makini lishe ya watoto, maanake tunaambiwa kwa namna moja au nyingine lishe pia inachangia katika hizi chanjo nyingine kuweza kufanya kazi. Mwanzo kabla ulijibu hilo, kuna chanjo ambazo pengine mtoto anafaa kupewa kabla ya kula, maanake kama kuna dawa za watu wazima unaambiwa hii dawa utakula baada ya kula. Kwenye chanjo kuna chanjo ambazo pengine unaambiwa mlete mtoto kabla hajakula ama baada ya kula, kitu kama hiyo.
Aswa hakuna, lakini ile ningesema ni kama wakati tunapeana rota na polio, ni vizuri kama unakaa kama dakika 15 kama hujanyonyesha mtoto. Maana pale wakati unamtilia zile tone unaweza pata anaweza wakati anatoa ile maziwa ile kuteuka anaweza toa pamoja na dawa. But only 15 minutes, not more than that.
Sawa sawa. Kuna swala nyingine ambalo huwa limeibuka sana, unaambiwa kwamba unapompeleka mtoto kwa chanjo, sijui ni chanjo gani ama ni zote, usimnyonyeshe wakati huo, sijui atalia sana, akilia pengine maziwa yatamchoke, kitu kama hiyo. Dhana kama hiyo iko vipi?
Aswa ni ngumu sana. Kama tu vile nimesema ni hizi tu mbili zenye tunaambia mama asimnyonyeshe. Akifika kwa clinic 15 minutes wakati anaingia kwa ile room asimnyonyeshe. Hiyo tu kuzuia asiteuke.
Ambazo ni gani na gani, pengine zitaje tena?
Ni polio ya mdomo, zile tone mbili za polio tunaweka kwa mdomo na rotavirus vaccine pia tunaweka kwa mdomo.
Tunasema
Hiyo tunaweka tone tano.
matone matano. Tunasema sinyonyeshwe kwa sababu
Anaweza teuka na atoe pamoja na ile dawa.
oh.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Tuzungumzie swala la lishe sasa na vile ambavyo inasaidia hizi chanjo kuweza kufanya kazi katika mwili wa mtoto.
Vile ambavyo nilisema maziwa ya mama iko na the right nutrients na inaweza kuprovide immunity kwa mtoto zikiambatana pamoja na hizi chanjo. Kwa hivyo ningependa kuambia wamama waangalie sana chakula ambacho wanakula. Haswa wakati wanajifungua, kuna ile chakula ambayo wanafaa wafuatilie ile yenye inaleta maziwa kama kukunywa labda chai ya chocolate, maji mingi, uji. Hiyo inasaidia mama anakuwa na maziwa mingi ya kutosha yenye mtoto anaweza kunyonya siku yote mzima. Pia upande wa chakula sasa, the diet itself, unapata akule chakula tuseme kama sana sana mboga. Mboga inasaidia pia, unaangalia pia mambo na protein na carbohydrates. Yani akule tu balanced diets yenye inapata anaweza kupata all the nutrients wakati mtoto ananyonya. Yeah.
Tunajua kwamba sindano, dawa ambazo tunatumia takriban 90% zina madhara, side effects, madhara ya baadaye. Katika hizi sindano ambazo watoto wanadungwa, kuna madhara ambayo yanaweza kujitokeza, side effects ambazo zinaweza kudhibitiwa na zinadhibitiwa vipi? Na pengine mama akiona kitu kama hiki kikimtokea mtoto baada ya chanjo fulani asishtuke, ni kwamba ile sindano inafanya kazi na mambo yatakuwa yako sawa
Aswa kitu ya kwanza, wakati mama anaenda clinic, mtoto akidungwa, ni vizuri kwanza atulie pale ka dakika kama 15 kuangalia any reaction ama any adverse effect following immunization baada ya kudungwa.
baada ya kudungwa. Kwa hivyo sio mtoto amedungwa una umetoka ndani mtoto analia, basi wewe watoka wakimbia, wasema ngoja nende nikamtulize nyumbani. Umesema wamama wabaki.
Wabaki dakika kama 15 tuangalie.
Ehe.
Haya, ile kitu ingine sasa ningependa kusema side effects kama vile nilisema ni kwamba ni joto. Na joto niliwaeleza, joto labda ikipitisha dawa masaa 12 hapo ndo anaweza patia dawa ya kuzuia joto. Hiyo kitu ingine ni kama vile ambavyo nilisema kufura mguu. Mahali penye amedungwa, especially ile mguu ya left juu ndo tunadunga pentavalent. Akiona kama tukidunga kama leo izidi siku 2, 3, 4, 5 bado imefura, anafaa kwenda hospitali aangaliwe. Juu haifai kupitisha hata siku 3, 5.
Sawa, hapo awali tukianza kuzungumza ulikuwa umetuambia kwamba tusiwapatie watoto dawa, tusiwahi kusugua ile sehemu ambayo mtoto amedungwa. Kuna wengine wanachukua pengine chupa ya maji ya vuguvugu ama moto kidogo kujaribu kumkandakanda. Madhara yake ni yapi? Maanake unajua saa nyingine mama atakuwa na wasiwasi, anaona kama mtoto ana uvimbe hivi, pengine anaona nikimpapasa papasa na kitambaa cha maji ya moto uvimbe ule unaweza kupungua. Unasema tuache, akiendelea kufanya vipi, kufanya vile, kuna madhara gani?
Wakati kama umemdunga kwa sasa hivi ukienda nyumbani, Ukianza kuguzaguza na kufinyafinya na kama hizo ice packs, saa zingine unapata ina interfere na vile dawa ambavyo inafaa kuingia kwa mwili. Na ndio maana nimesema baada ya siku 3 hivi upate bado hapo imefura, ndio unafaa kufanya nini? Kwenda hospitali. Ama sasa unaweza tumia ile ice pack ama a warm cloth, a cold cloth, na usisugue sana, unawekelea tu hapo mahali ilidungwa.
Kwa hivyo kufanya hivyo, maanake kuna wengine bado wanafanya. Ni mambo alikuwa akifanywa kitambo ambapo watu walikuwa hawajapata hamasisho, lakini kuna wengine bado pengine wanaishi na wazazi wao, mama anamwambia afanya hivyo, hata wewe nilikufanya na mbona hukupata madhara. Madhara yake ni yapi pengine ya siku za baadaye?
Kama vile ambavyo nimesema, uki interfere na vile ambavyo dawa inafaa kuingia, ni kumaanisha hiyo dawa haijaingia kwa mwili na haijasaidia huyo mtoto. Na kwa hivyo wakati atapatana na hizi virusi anaweza pata yale magonjwa. Tena ndio maana nimesema pia akiendelea kusugua hivyo nyumbani inaweza sasa ile uvimbe izidi kabisa, na unaweza pata hiyo mguu imeform maybe abscess.
Kwa hivyo ndio pale unasema mtoto wangu alipata chanjo lakini mbona bado amepata madhara. Inaweza kuwa ni vile ambavyo ulifanya baada ya kudungwa zile sindano. Asante sana kwa muda wako ambao umetumia kuja ndani ya studio. Pengine kauli ya mwisho, wewe kama muuguzi una tajriba ya takriban miaka 6 katika taaluma hii, umekaa sana na kina mama pale mahospitalini ukiwasaidia katika kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata chanjo. Ni kitu gani muhimu ambacho ungependa wakina mama wakusikize kwa sasa kutoka kwako wewe kama muuguzi?
Kitu ya kwanza ningependa kuhimidi wa mama ni kuambia kwamba wahakikishe mtoto amepata chanjo zote vile ambavyo zimeandikwa kwa hiki kitabu ya mama. Aya, na kitu ingine ningeomba pia ni kuambia kwamba wahakikishe tafadhali wameenda katika hospitali yoyote tu. Hizi dawa they are free na watapata vizuri na watashughulikiwa na watoto wao, at least wataweza kujikinga na hii maradhi.
Na wale ambao wanaogopa baada ya kupata wauguzi ambao hawajawachukulia vizuri, umetuambia kwamba kuna wengine pengine anaona mimi sitaki kwenda pale, nikienda sijui hata katika hospitali nyingine nitakwenda nitapata muuguzi ambaye atakuwa kwangu mjeuri, hata nichukulia vizuri, wafanyeje?
Ningependa kuambia labda hiyo siku alipata huyo, labda ni vile tu maybe kuna mambo yenye ilikuwa inamsumbua. Labda hii siku ingine akienda atapata sio yeye, ama atapata labda ako sawa, ama kama anahisi kweli kabisa hawezi rudi hospitali, kuna hospitali zingine ziko karibu na yeye, anaweza enda hapo na mtoto wake apate chanjo.
Haya, asante sana mtazamaji, tunasema shukran sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya siku ya leo. Kama tulivyoanza kusema ni kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya kuhamasisha kuhusiana na chanjo mbalimbali za watoto, na muuguzi wetu hapa Salome pia ametueleza umuhimu wa kuhakikisha kwamba watoto wanapata chanjo zote. Kwa hivyo kazi kwako wewe kama mzazi, kazi kwako wewe kama mlezi ambaye uko na mtoto pale nyumbani, hakikisha kwamba amepata chanjo zote na hakikisha kwamba una angalau kitabu ama kadi ya kuweza kufuatilia chanjo ambazo mtoto wako anaweza kuzipata. Kutoka kwangu Mwanahamisi Hamadi nasema shukran sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.